Unapenda kutengeneza juisi na unataka kugeuza ujuzi wako huo kuwa biashara inayolipa? Karibu Lily Anapika. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kupata wateja kwa urahisi sana. Jambo la kwanza ni hakikisha unaongeza ubora wa juisi zako. Yaani hakikisha juisi zako ni tamu, zenye ladha ya asili na uzingatie usafi katika kuzitengeneza. Pia, kama ndio unaanza biashara, hakikisha basi jaribu au kutoa sample kwa watu waliokuzunguka hiyo sehemu ambayo unataka kufanyia biashara. Pia tumia mitandao ya kijamii, weka picha zako, weka video za bidhaa yako ili watu waweze kuziona na kisha unapiga picha nzuri. Jambo la nne, shirikiana na wafanyabiashara wengine, kwa mfano mama ntilie, watu wanao mafundi simu, mafundi laptop. Yaani mwambie mtu kwamba kila mteja anayekupa basi kuna percent fulani wewe utampa. Kwa hiyo mteja akija kutengeneza simu, akiambiwa pale kuna juisi, kwa mfano labda unauza shilingi 2000, labda kwa kila mteja labda unampa 300 au 400, ni mtakavyo kubaliana. Jambo la tano na la mwisho, toa ofa kama unaweza, na iwe ni ya siku chache. Hii itasaidia kuwashawishi watu kuweza kuja kununua kwako. Kupitia haya mambo matano unaweza kupata wateja, ila kumbuka ubora wa juisi zako ndio ambao utakufanya uendelee kupata wateja zaidi. Basi kama umejifunza kitu kupitia video hii, hakikisha una like, una share na mwingine, na pia usiache kusubscribe kwa sababu hapa kila siku tutaendelea kujifunza mapishi tofauti, na kuanzia sasa tutaendelea kujifunza biashara kwa wale ambao wanataka kutumia mapishi au kugeuza mapishi kuwa kipato.